Utakaoenea hao wenye kuwatukana hawa wema waliotangulia, Mashia. Adui mmoja mbaya, adui mmoja mbaya. Beba hiyo itikadi. Adui wako wa kwanza ni Shia, yule mwenye kumtukana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sizungumzii Mashia kwa sababu sijapanga hilo, lakini nitagusia tu juu ya ubaya wa watu hawa, kisha tukumbuke kwamba tuko ndani ya neema kuwa na ahlu sunna, kuwa sisi ni wana sunna, tuko ndani ya neema. Uonaje leo mtu aje akwambie Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni kafiri? Unaonaje aje akwambie maneno hayo? Unaonaje leo aje akwambie Umar bin al-Khattab ni kafiri? Unaonaje hayo? Afadhali wawatukane Abubakar, afadhali wawatukane Umar, afadhali wawatukane masahaba, aje kutukanie Mtume alayhi salatu wassalam. Hili ni kubwa zaidi, hili ni kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Watakuja kutukanieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanukuliwa kwenye vitabu vyao na yanapatikana kwenye vitabu vyao. Mmoja akisema katika wanachuoni wao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada kila siku akilala usiku, anapotaka kulala usiku asilale mpaka aende akambusu mwanaye Fatima binti Rasulillah. Kumbusu mtoto si tatizo, awe mkubwa awe mdogo si tatizo, lakini itakuwa ni tatizo kwa baadhi ya maeneo, kambusu wapi? Wao wanazungumza alikuwa na ada Mtume alayhi salatu wassalam kumbusu mwanawe kifuani. Mzazi gani anaweza kumfanyia mwanawe wa kike katika tabia kama hizo, alafu aonekane asifike na tabia njema? Yawezekana mmoja wetu kweli aende akambusu mwanawe kifuani kwake kwenye maziwa yake, halafu aonekane kwamba huyu mzazi ana tabia njema, halafu asifiwe na Allah. Haya ni maneno yao wakiyasema, wakimtukana alayhi salatu wassalam. Tutakuwa nao vipi pamoja? Tutakuwa nao vipi pamoja? Hatuwezi tukaa nao pamoja mpaka kiyama kisimame. Hata siku moja hawa wanaotukania Mtume alayhi salatu wassalam, wanaotukania vipenzi vyetu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuwezi tukawa nao pamoja. Na hivyo hivyo ni jambo la kumwomba Allah jalla wa ala kuzithibitisha imani zetu katika sunna na katika imani, kwa sababu yawezekana ukafitinika na wewe pia, hata kama uwe mwanasunna. Muombe Allah jalla wa ala, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah nithibitishe, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Usije ukaja siku moja kwamba ukamtukana Mtume au ukavitukana vipenzi vyake. Wengine wakaja kusema Aisha kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba huyu alikuwa mwanamke malaya tu, huyu alikuwa mwanamke malaya. Unamzungumza Aisha, unamjua ni nani Aisha, mpaka ukamwambia ni malaya, mpaka ukamzungumza vibaya. Na mwezi wa kumtukana Mtume na vipenzi vyake ni huu mbeleni unaokuja baada ya masiku machache yajayo. Baada ya masiku machache watatukanwa sana wema waliotangulia. Maashara alislam, tuikumbuke neema ya Allah jalla waala kwetu sisi.